Kwa miaka mingi sana watu wengi wanateseka duniani hapa kwa sababu ya kanuni na sheria na taratibu ambazo dini imewawekea. Na watu wamefungwa na kuishi humo na mateso makali, wakiamini kwamba wanafurahisha sheria, wanafurahisha dini, wanafurahisha watu. Lakini ukweli ni kwamba hawa watu mwisho wa siku wanaenda motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kanuni ambazo zimewekwa kwa ajili ya kufanya familia iendelee kuwepo na watu kudumu. Na nitakwambia kwa nini hizo sheria zimewekwa. Mimi huyu ni mke wangu, mfano. Mke wangu tunapendana, tumependana kuanzia mwanzo, tukaingia kwenye upendo. Tukaona upendo wetu tuoane, tukaanzisha familia. Tuko kwenye familia tayari. Upendo ukaanza, tukapata na watoto. Maisha yakaenda vizuri sana. Katikati huko, either nikamkosea au akanikosea. Tunatafuta kwenye kusamehe na namna ya kupokea mambo. Mwenzangu akalipokea kwa ukubwa, akaumia kiasi kwamba akakataa kunisamehe. Nimeomba msamaha, nisamehe, nisamehe, amekataa kunisamehe. Let's say kwa mfano nimetembea na mwanamke mwingine au amekuta message kwenye simu yangu. Kama mwanaume, kama mwanadamu wa kawaida, nimefanya hilo kosa. Nikarudi, mke wangu nisamehe, nimekosea. Yeye kwenye moyo wake akasema hivi, sikusamehe mpaka niingie kaburini. Akaitwa mtumishi, wakaitwa wazee, akasema sikusamehe. Akakataa kata kata kunisamehe. Automatically ni kwamba miaka inavyozidi kwenda, ule upendo wangu kwake unaisha na ule upendo wake kwako na ule upendo wake kwangu unaisha. Kwa hiyo tunaishi ni mradi, lakini sipati haki ya ndoa kwake kwa sababu hajanisamehe. Na yeye kwa kuwa tayari mimi ameniona ni mkosefu, hawezi kuwa na hisia na mimi, hisia zimekufa. Kwa hiyo tunaishi kufurahisha familia na watu huko nje wanaotuona kwamba watu wako vizuri, wametoka kwenye nyumba moja, pengine hata wamelala chumba kimoja, lakini kweli ni kwamba watu hawaishi pamoja, kwa sababu tunaishi pamoja mioyoni kabla ya mwilini. Amen. Sasa nikajitahidi sana kuomba msamaha kwa huyo, akakataa. Sheria za dini zinatupa mwongozo. Mwongozo wa kwanza, hebu tuwaone waliotusimamia ndoa, waje waongee na sisi. Mwenzangu amekataa, amenifanyia makusudi, amenidharau, kwa nini ameamua kwenda nje? Mimi sikubali, bora niishi hivi hivi, simpi haki yake ya ndoa, nakataa kabisa. Mwanaume akasema okay, kwa kuwa nimeomba msamaha, mke wangu amekataa kunisamehe na ameamua kuninyima haki ya ndoa. Mimi mwanadamu nimekabilika, kwa hiyo natakiwa nipate haki zangu za mwili. Kwa sababu ameninyima, naenda kuzipatia wapi? Naenda nje. Kwa hiyo huyu kwa kutomsamehe mwenzake anakuwa sababu ya huyu mwanaume kwenda kukosea huko nje vibaya sana kwa muda mrefu. Sasa kule nje atakosea sehemu ngapi? Nyingi? Hapana. Labda akosea sehemu moja kama ni mtu ambaye anajitambua. Maana yake anaweza akawa na nyumba nyingine kule. Sheria ya dini inakataza, lakini kwa sababu ni muhimu kwa afya yake inabidi awe nayo hiyo. Safi, tunaachia hapo. Huyu naye kwa kuwa hajanisamehe mimi, ana mtu wake mwingine amempata na akaona ni vema kuwa naye, ameanza naye mahusiano huko. Kwa hiyo huyu anapatia hiyo haki kwingine na mimi naipatia kwingine. Tunaishi ndani hapa miili, lakini roho zetu haziko pamoja. Kwa maana yake ni kwamba katika uhalisia wake sisi sio wanandoa tena. Kwa sababu kinachotufanya tuwe wanandoa sio karatasi. Kinachofanya tuwe wanandoa ni agano la upendo tuliokuwa nao. Agano letu la upendo linaonekanaje? Wewe unalionaje? Wewe wa nje unalionaje kwenye karatasi? Mimi nataka kumuonyesha unampenda, sichukui karatasi la ndoa. Nikamwambia baby, umeona hapa nimesaini, ujue nakupenda. Ninavyomfanyia atajua kama mume wangu ananipenda. Haya, huyu ana upendo kwingine anapata, na mimi napata upendo kwingine. Kwa mbele za watu tunaishi pamoja, mbele za watoto wetu tunaishi pamoja, lakini ukweli ni kwamba hatuko pamoja. Kwa hiyo maana yake ndoa hakuna. Nimehamia huko sasa. Huko napewa upendo. Nimeanza familia, najaliwa, vitu vyote viko safi. Automatic moyo huenda unakojaliwa. Mungu alivyotuumba sisi. Mapenzi yanaenda pale ambapo unapata faraja. Nimehamia huko moja kwa moja. Tayari huku nitapunguza vitu. Nitajenga huku, nitazaa huku, nitakuwa na maisha mengine huku. Kwa siri, dini isijue. Nikija huku mtanipa vyeo, mimi ni kiongozi wa kanisa, nitahubiri, lakini moyoni mwangu najua nahukumiwa kwa sababu ya sheria za dini, nahukumiwa. Sehemu ambayo nilipaswa kuwa ni huku, huku imeshindikana, sasa hivi niko huku. Nitangaze huku, nitaonekanaje? Heshima yangu nitaweka wapi? Nitaambiaje watu? Kwa sababu hiyo nakuwa kwa siri huku mpaka Yesu anarudi. Naenda wapi? Kuna mtu amesema motoni, tuishie kwanza hapo. Haya, rudini sasa mkaketi. Alafu nisikilize sasa vizuri. Hii ni topic ngumu sana ambayo maaskofu hawaizungumzii, wachungaji hawaizungumzii kwa sababu ya ugumu wake. Lakini amini mimi, hata hao maaskofu na wachungaji wenyewe wakikaa peke yao kabisa, kuna sehemu wanaenda kupata faraja. Wachungaji kadhaa wamejitokeza wakisema hivi, mke wangu amenitesa kwa miaka, sipati haki ya ndoa kwa miaka. Huu ni mwaka wa 3 sijawahi kulala na mke wangu. Nimeamua kwenda nje, mke wangu amejua, ameenda na kule ameniharibia. Kwa sababu hiyo nataka tuachane. Anaenda kudai talaka, dini inakuja mbele, namwambiaje? Hatutoi talaka. Kwa hiyo kwa sababu dini haitoi talaka, Huyu jamaa anasemaje? Okay, hamtoi talaka, hamna shida. Mimi naishi maisha yangu. Kwa nakuta mwanaume sasa ana familia kwingine ambayo ameficha ukoo mwingine, na ndio maana wanaume wanazaa watoto kwingine kwa sababu ya kuogopa dini, kuogopa watu, kuogopa familia, hawatambulishi kwa familia nyingine. Kwa hiyo unakuta baba anakufa, watoto hawajui wazazi wao, hawajui baba zao wako wapi, na ndio unakuta wengine wako huko mtaani hawajui baba zao wako wapi. Kwa sababu gani? Hawajui wazazi wao, ndugu zao wengine wako wapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliogopa dini, waliogopa jamii, waliogopa familia, waliogopa watu watawasemaje. Baba akawaficha wanaye. Baba amekufa sasa, watoto wamekufa, wanakuwa hawana urithi, hawana msimamizi, hawana chochote. Mama naye hana uwezo wa kuwahudumia, wanakuwa nani? Machokora. Kwa nini? Dini imefunga vitu. Sasa nini kinatakiwa kifanyike hapa? Natamani nifundishe kwa undani sana hii topic, lakini nataka niache kwanza changamoto kwa watumishi wa Mungu huko. Nyinyi ambao mnanifuatilia kwa njia ya mtandao, nataka watumishi mnarukaga sana clip zangu hii, naombeni mnijibu. Tunafanyaje kwenye hii situation ambayo nataka kuizungumzia hapa? Nisikize vizuri sasa hapa. Utaratibu wa dini uko hivi. Nikigombana mke wangu mapenzi yakaisha kabisa, kama yeye hanipendi, mimi nampenda, na haki ya kutafuta suluhu. Kwa sababu yeye hanipendi ila mimi nampenda. Mimi ambaye nampenda na haki ya kutafuta suluhu. Sasa ukienda kwenye dini wanakuambia hivi, ukienda kuomba talaka watakwambia kaeni kwanza miezi mitatu. Wanachoamini ni hiki hapa. Hasira ya mtu haidumu kwa muda mrefu. Leo hii amekukwaza, ile hasira bado unayo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mwezi. Jamani, mwezi wa tatu wewe hasira yako haijaisha tu mkasameheana. Nakumbuka kipindi hicho mnaambiwa mlale pamoja, mkae chumba kimoja. Mke wako anaenda anaoga, anarudi anavaa, mwanaume uko hapo unamwangalia tu hivi. Hasira kuna sehemu tu itatoka hapa, utafanya jambo fulani. Na ukifanya jambo fulani, umerenew upendo, upendo umeurejesha, mtaanza upya. Miezi mitatu imeisha, mnarudi tena tunataka talaka. Mwanaume anajaribu kusema jamani mke wangu, au mke anasema jamani mume wangu mimi nampenda. Mwanaume anasema mimi simpendi tena. Kinachotokea mnaongezewa muda. Wanasema pengine hii miezi ni michache, mnaongezewa muda. Muda mliopewa kama ni miezi 6, ikisha bado mnang'ang'ania talaka, mnapewa talaka. Dini, sheria inasemaje sasa? Biblia inasemaje sasa? Mtume Paulo sio Mungu, Mtume Paulo anasemaje? Au niseme Mungu kwa kinywa cha Mtume Paulo anasemaje? Paulo anasema hivi, ukimwacha mumeo, wewe uliyemwacha mumeo, inakulazimu ukae bila kuoa mpaka atakapokufa huyu mwanamke ili uoe tena, au atakapokufa huyu mwanaume ili uolewe tena, au ukae hivyo mpaka utakapokufa wewe bila kukutana na mwanamke yeyote, bila kukutana na mwanaume yoyote. Hiyo ni sheria ya dini na ni sheria ya Biblia. Tumeambiwa hivyo. Natamani tusome. Tusome Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema kwa habari ya mambo yale niliyowaandikia, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Sasa ukitaka kujua mambo gani umeandikiwa, inabidi urudi 6. Sasa tuna muda wa kurudi 6 sisi. Kwa kwenye sura ya 6 huko kuna mambo ambayo ametuandikia. Naomba urudi 6. Nasoma kuanzia sura ya 9 na mstari wa 9. Kwa Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9 kuendelea. Mko tayari? Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Mnajua waasherati na wazinzi, mnajua vizuri? Waasherati ni watu gani? Ambao hawajaoa wanapofanya mapenzi na watu. Wazizi walio kwenye ndoa wanapofanya na watu ambao sio watu wa ndoa, wa ndoani kwao. Yaani kwa mfano mimi Dennis nimeoa, nikifanya na mwingine nafanya uzinzi. Mke wangu akifanya mwingine anafanya uzinzi. Wewe umeolewa? Hapana. Wewe ukifanya unafanya uasherati, si ndio? Kwa hiyo Paulo anasema hivi, wazinzi, waasherati hawataurithi ufalme. Kwa hiyo hili ni swali jepesi. Je, ni sawa nikawa na boyfriend wangu au na girlfriend wangu tukafanya mapenzi? Ni sawa? Hamna shida yoyote. Mungu anatuelewa. Mungu hatuelewi kwa sababu gani? Unakuwa mwasherati. Kwa hiyo topic kwamba si wa kwangu, si wa kwangu mimi jamani, mimi sitangitangi, ni wa kwangu. Umemuoa? Umemuoa? Kwa sababu hujamuoa wewe unafanya nini? Uasherati. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika roho wa Mungu wetu. 16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Yaani mimi nikikutana na mwanamke, tukikutanisha jinsia zetu, tumekuwa mwili mmoja. Kwa kama nikienda kwa kahaba, nimeshakuwa na mimi kahaba kwa sababu tu nimeenda kukutana na kahaba, si ndio?
Anasema hivi, ikimbieni zinaa. Sasa kila alichokisema ile niliyowaandikia ndio hii hapa. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. 18. Ikimbieni zinaa. Anasema kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyie zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Yaani mwili huo sio mali yako wewe mwenyewe, ni mali ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Okay. 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Bwana katika miili yenu. Sasa kuanzia 1:7 sasa 1 inasema hivi, basi kwa habari ya mambo niliyowaandikia, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Kwa nini ni heri mwanaume asimguse mwanamke? Unapomgusa mwanamke umekuwa mwili mmoja pamoja na yeye. Kwa hiyo ni mke wako. Kwa hiyo inabidi kama ni hivyo muoe awe huyo tu. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake, sio wake. Kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na mpe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke na mpe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije kawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri. Yaani ni yeye mwenyewe anashauri, sio amri kwamba lazima. Anashauri Mtume Paulo kama mtumishi wa Mungu, anashauri kwamba hayo leo kueleza hapo juu ni ushauri wangu, sio amri. Ukitaka haya, hautaki acha. Lakini ushaambiwa kwamba wanaofanya uasherati na uzinzi hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kufanya uasherati fanya, hutaki acha, ni wewe mwenyewe. 7. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi, huyu hivi. Maana yake nini? Paulo hapa anasema hivi. Najua vitu ni vigumu sana kuelewa. Paulo hapa anasema hivi, ninachotamani mimi ni ninyi kila mtu awe kama mimi. Paulo alikuwa na mke wakati anaandika haya maandiko. Alikuwa na mke. Kwa anasema natamani ninyi mwe kama mimi, yani mwe kama mimi, muishi kama mimi, mtu ambaye hajaoa. Lakini kila mtu na karama yake. Kuna wengine wana karama za kutokuwa peke yao. Kuna mwingine ili karama yake ifanye kazi lazima awe na mke. Kuna mwingine karama yake ili ifanye kazi lazima awe na mume. Kwa hiyo nikisema wote mwe kama mimi msioe, kuna karama zingine hazitafanya kazi, kwa sababu karama yangu mimi inaweza kanifanya mimi nisiwe na mke. Kwani hamjaona mafaza? Simeona mafaza, mafaza wanaoa. Mafaza wanaoa. Kwa karama zao, kwa sheria zao zinawataka wasioe. Masisters kwa karama zao, kwa sheria zao zinawataka wasiolewe. Lakini Paulo anasema hivi, hii sio amri. Ni ushauri tu. Natamani wote mwe kama mimi, ni ushauri. Lakini kama mkiweza, haya, hamjaweza hamna shida, lakini siwezi kuwafunga kwa sababu kila mtu ana karama yake. Kuna mwingine ili astawi lazima awe na mtu. Kuna mwingine ili astawi awe peke yake. Kuna mwingine mambo yake yaweze kwenda awe mwenyewe. Kuna mwingine mambo yake yaweze kwenda awe na mtu. Kuna mtu yeye kazi yake, mfano kazi yake ni mwanajeshi, yuko porini huko muda wote analinda nchi. Kwa hiyo ukimwambia awe na familia, kuna atasema hivi, si familia sitaitesa tu, ndio nitakuwa na mke huko, lakini kwa mwaka mzima naweza simuona hata mara moja, niko porini huko, au nikipewa ni siku mbili tu. Kwa hiyo na mke lakini kama siko naye, kuliko nimtese mwanamke wa watu, ni akose haki za furaha, haki za maisha yake, akose kukutana na mwanaume kimwili, akala burudani, nimemuona nimembana hapa, bwana acha tu nisioe, nitazaa hata huko nje na watu tu, ili mradi mimi niishi maisha yangu. Kwa hiyo karama yake au kazi yake inamfanya awe hivyo, hajalazimishwa, anaamua yeye mwenyewe. Kuna watu wako Tanzania lakini kwao sio Tanzania, ni nchi zingine, wana familia zao huko. Kwa mfano, balozi wa Tanzania yuko Marekani. Ukipewa kazi wewe inabidi uende na familia yako. Haya, kuna vitu vya lazima vinavyolazimisha mke wako abaki huko asimamie watoto shule au mali zenu za hapa mnajenga mnafanya nini. Kwa hiyo ukiendelea kule ni kama maisha yamesimama. Kwa sababu inabidi yeye abaki hapa. Sasa miaka mitatu huko huko nje haujaonana naye, unasema kuliko ni mimi sasa kwa kazi nitaoa kweli, acha nisioe. Ni wewe mwenyewe hujalazimishwa. Lakini uasherati na uzinzi ni dhambi, si ndio? Mnaelewa? Lakini nawaambia wale ambao hawajaoa bado, wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Yaani Paulo anawashauri wale ambao hawajaoa bado wakae kama yeye alivyo, ambao hawajaoa, anawashauri. Na wale ambao ni wajane wamefiwa wasiolewe tena, wabaki kama walivyo. Ni ushauri wake, sio lazima. Lakini wale waliokwisha kuoana, na agiza hapa ni agizo. Kuna tofauti kati ya kushauriwa na kuagiza. Agizo maana yake lazima utekeleze. Watu wa Mungu, agizo lazima. Nikisema hivi jamani, mimi nadhani tufanye hivi. Huo ni kama ushauri, nadhani. Lakini nikisema naagiza, maana yake usilete mawazo mengine, si ndio? Paulo anasemaje hapa kwenye 10 na ngapi? Kwenye 10.
Lakini wale waliokwisha kuoa naagiza, wala hapa si mimi ila ni Bwana, mke asiachane na mumewe. Mke, hajasema mume. Sasa hapo muelewe kuna kodi ya muhimu sana hapa. Hajasema mume asiachane na mkewe, amesema mke asiachane na mumewe. Ningekuwa naongea kwa watu wenye akili nyingi, ningesema hivi: kwa watu ambao hawana vyeo vya kikanisa huku, sio maaskofu, ni watu wa kawaida, anaweza kuwa hata wake watatu na sio shida. Sio jinsi ambavyo inaweza kuchanganya hapa eh. Yaani ningekuwa nazungumzia tu kwa watu wa kawaida, kwa watu wa kawaida. Yaani kumbuka neno sio kwa ajili ya waliookoka. Neno ni sheria ya watu wote ambao wameumbwa na Mungu. Ila ukiokoka ndio linakuwa la maana kwako. Yaani ukifuata Mungu ndio linakuwa la maana, kwa sababu unabidi utii kila kitu. Elewa jambo hili. Biblia sio kwa ajili ya Wakristo. Biblia imeandikwa kwa ajili ya watu wote walioumbwa na Mungu, wote walioumbwa na Mungu. Kwa hiyo sheria zilizoko hapo ni za watu wote. Lakini ukimwamini Mungu ndio zinakuwa za maana zaidi, kwa sababu unatakiwa uzifuate zote. Mtu wa mataifa yeye anaamua kuzifuata au kuto kuzifuata, kwa sababu si mataifa. Anaamua kumtii Mungu au kutokumtii Mungu. Wewe ukishakuwa kwa Mungu huku inakulazimu uzifuate zote kama zilivyo. Sasa sheria inasemaje hapa? Hapa ni Mungu anaagiza, sio Paulo. Anasemaje? Mke asimwache mumewe. 10. Lakini wale waliokwisha kuoana naagiza, wala hapa si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Manake mwenye tabia hapa na kiherehere cha kutaka kuondoka ondoka mara nyingi ni mwanamke. Mwanamke akikosewa tu anakuwa mgumu kutokusamehe, anataka kukimbia kuondoka, hataki kusuluhisha mambo yaende. Ameniumiza sana, amefanya hivi, mimi siwezi kuvumilia, nataka kuondoka. Mungu anasemaje? Mke asiachane na mumewe. Je, mwanaume aache mkewe? Hapana. Kuna andiko lake. Mungu anachukia kuachana, hilo la wote. Kwa mke akimwacha mumewe ni kosa. Mke akimwacha mumewe ni kosa. Mume akimwacha mkewe ni kosa. Nazungumzia wale ambao wamefunga ndoa zinafahamika. Ndoa sio zile za kanisani tu, hata za mtaani. Yaani hata za serikalini zinaitwa nini? Ndoa. Ndoa haifungwi na mchungaji. Ndoa inafungwa na nyinyi watu wawili. Mchungaji anathibitisha hiyo ndoa yenu. Kwa mimi na tukipendana, tukikubaliana kuishi, tuna ndoa yetu. Ila wataaminije? Inabidi mchungaji aje aitangazie umma sasa. Kama utakapomwona Veronica ujue ni wa Dennis. Utakapomwona Dennis ujue ni wa Veronica. Kwa hiyo inabidi tuwatangazie mjue. Kwa hiyo akija mtu aseme, mwambie mimi ni mume wa fulani, aseme ah okay sawa. Sawa, sawa, sawa. Akimbie. Au mimi nikikuona au kwa mfano ukiona hiki unajua kabisa huyu mtu ni wa mtu, ukimbie. Kwa hiyo hizi ni sheria za kawaida za kufanya wewe ujue tu kama mtu ameoa au ameolewa. Si ndio? Sasa point hii hapa sasa tuendelee. 11. Lakini ikiwa ameachana naye, mambo yametokea, amevurugana. Ikiwa ameachana naye, nani ameachana naye? Mwanaume au mwanamke? Mwanamke. Ikiwa ameachana naye na akae asiolewe na au apatane na mumewe, tena mume asimwache na mkewe. Mwanzoni anayeanza kilanga ni nani? Mwanamke ndo anaanza kilanga. Nataka kwenda, si nini, umeniudhi sana, si nataka kuona. Agizo hilo hapo, usiondoke. Sasa okay. Hapo mbele tena mwanamke naye amekosea, mwanaume naye anataka kuvimba. Ah, mimi sikutaki bwana, hata mimi nimekuchoka, si nini? Naye agizo lake ile hapa. Na mwanamume naye asimwache. Kwa mara nyingi anayeanza kilanga ni nani? Mwanamke. 12. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala hapa si Bwana. Iwapo ndugu mmoja na mkewe asiyeamini na mke huyu anakubali kukaa naye, asimwache. Yaani mimi nimeoa mke, mimi nimemwamini Mungu, mke amwamini Mungu, nisimwache mke wangu. Yeye mimi nimeoa mke, mke anaamini, mimi sijaamini, asiniache. Kwa sababu kupitia yeye naweza nikatakasika, naweza nikamwamini Mungu. Au kupitia mimi na yeye anaweza katakasika, naweza kumwamini Mungu. Amen. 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 Mambo ni mengi. Sasa tuje kwenye point. Nataka tuniache swali leo, alafu nafundisha siku nyingine. Tumeachana sasa, tumeshindwana, tumeachana sasa. Natakiwa niendelee na maisha. Hamna namna, mmetupa muda tusuluhishe, imeshindikana. Tumekaa miezi mitatu imeshindikana. Tumeitwa, tumekalishwa vikao, watu wamejaribu, imeshindikana. Hakuna mapenzi, hakuna upendo. Kipi bora? Niendelee kubaki sehemu ambayo sipendwi, sehemu ambayo nadhalilishwa, ili kwa sababu tu na familia, au niende nikatafute mtu mwingine huko nioe zangu, niwe na maisha mengine, nimwache na maisha yake? Kwa sababu issue ya watoto tunaangalia sana malezi, ndio tunachokiangalia malezi. Watoto tutakuwa na malezi gani? Tukiwa hapo ndani, mama haniheshimu, mimi simheshimu mke wangu. Haya, kuna malezi hapo? Kwa maana yake hata kama nikibaki hapo, Kama sina mapenzi kwa mtoto, kwa mke wangu, kama mke wangu ana mapenzi na mimi, automatic hata watoto watashindwa kujifunza tabia njema na malezi mazuri, kwa sababu wanajifunza kupitia sisi. Mimi nikitaka chakula inabidi nikajipikie, au nikirudi mke wangu yuko hapo, kwa sababu mimi sio chochote kwake, haniandalii, najiandalia mwenyewe. Mtoto wangu wa kiume anasajili huku ndani kwamba ni kawaida mwanaume kujiandalia mwenyewe chakula. Mwanamke anasajili huku ndani. Nitakapoolewa mume wangu akija aingie jikoni yeye mwenyewe, kwa sababu wanajifunza kwa kufanyaje? Kwa kuona. Sasa imeshindikana, sasa hana namna. Pata nishini imeshindikana, nifanyaje? Niendelee kuheshimu dini ambayo imekataza kuvunja ndoa, au nivunje ndoa, kila mmoja awe na maisha yake, tuweke utaratibu wa watoto, afu kila mtu aendelee na maisha yake. Hapa wataalamu wa dini watasema jambo hapa, watasema hutakiwi kuachana, baki hapo hapo, hiyo ndoa ikuue. Ndio maana kuna watu ambao wamekufa kwenye ndoa kwa kung'ang'ania ndoa. Mwanamke anapigwa, anavimba jicho, anapigwa kweli kweli, anabaki kwa sababu ameambiwa ukiachana ni dhambi, ukiachana ni usiolewe mpaka kufa, baki kwa ajili ya watoto mpaka anakufa. Tumeshuhudia watu wamepigwa, watu wametolewa ngeu kwa sababu ya kung'ang'ania nini? Ndoa. Kinachofanya ndoa itwe ndoa ni upendo. Upendo utakapoisha hakuna ndoa. Agano la ndoa linakuwa imara panapokuwa na upendo. Kwa mara tunapoona mwenzangu hanipendi na mimi simpendi, automatic hiyo ndoa imeshafanyaje? Imeshavunjika. Kinachoitwa talaka ni kwa ajili ya kuwatangazia ninyi watu mjue hivi, ukiniona niko na Mariamu ujue kabisa kwamba nimemwacha Joy. Kwa hiyo ili ujue nimemwacha Joy lazima niwe na talaka. Na nikija kwa Mariamu nataka kumuoa, Mariamu akiniambia hivi, wewe una mke wewe, namwambia talaka hii hapa, alishachana naye. Musa wanafunzi walimuuliza Yesu, Yesu, ikitokea mke wangu amenikwaza, tufanyaje? Tuachane? Yesu akasema hapana, msiachane. Akasema mbona Musa alitufundisha kwamba kuna issue za talaka? Yesu akamwambia haikuwa hivyo toka mwanzo, ila kwa sababu tu ya mioyo yenu migumu, kutokutaka kusameheana, kutokutaka kurejesha upendo, basi talaka inabidi ilazimike kuwepo. Lakini kisheria kabisa Mungu hataki watu waachane. Mkisha kuwa kwenye pendo, mpendane, kifo ndio kiwatenganishe. Amen. Sasa kama upendo hakuna na wamejitahidi kusuluhisha imeshindikana, kuendelea kubaki kwenye hiyo eneo ni kama kuwa karibu na kaburi, muda wote nachinjwa, muda wote nafanywa kitu kibaya. Kwa mimi kama mtumishi wa Mungu Dennis nashauri nini sasa hapa? Kuna hekima hapa kwenye andiko. Kama upendo umeisha katikati yenu nyewe watu na mkajaribu kusuluhisha ikashindikana, mmeita wazee wa kanisa, mmeenda. Unajua mimi hapa nazungumzia watu wote. Kumbuka nimekuambia Biblia ni kwa ajili ya watu wote. Ila inakuwa na maana sana ukishakuwa umeokoka, kwa sababu inakulazimu kuifuata. Unajua Biblia ni ya watu wote, lakini sio lazima wote muifuate. Ila ukishakuwa wa Mungu inakuwa lazima kuifuata. Kwa kama upendo umeisha kati ya mimi na mwenzangu, hakuna upendo, mkajaribu kusuluhisha ikashindikana, mmepambana vyote vimeshindikana, mwanamke hataki kusamehe, mwanaume hataki kusamehe, lakini wakati mimi ni kijana mdogo bado, labda na miaka 40 na miaka 30 na miaka 50 na ngapi, alafu mke wangu amekataa, binti watu ndio kwanza tu nimemuoa, alafu ghafla nikabadilika, simjali tena, simpendi tena, na nimejaribu kusuluhisha imeshindikana. Yani nimwache kwenye miaka yake 35 mpaka afikishe 50 akiwa single, hajakutana na mwanamke, hajakutana na mwanaume, ni rahisi hivyo? Sio rahisi. Sio rahisi. Huyu mwanadada wa miaka 30 35 ambaye mume wake anamtesa, hamtaki tena, ukimwambia baki bila mume mpaka Yesu arudi, ni kumuonea na kunyima haki zake za msingi. Nini kitatokea? Atakuwa anaingia kwenye dhambi nyingine ambayo sasa hiyo nitazungumza wakati mwingine, nataka nizungumzie hapa lakini muda haunitoshi. Na mwanaume naye ambaye ananyimwa tendo la ndoa na mke wake kwa miaka kwa sababu makosa ambayo ameyafanya, wanaweka sawa inashindikana, wanasuluhisha inashindikana, atakapoamua kubaki pale bila kukutana na mwanamume mwingine na mwanamke mwingine kwa sababu tu ya kushikilia dini, kuna kitu kingine kitaibuka ndani. Nini? Tamaa. Tamaa gani? Atamwona house girl atamtamani, ataona dada anapita huko nje atamtamani. Na Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha zini naye. Kwa mmenikataza nisioe huko nje kwa sababu namkosea Mungu, lakini nikimtazama mwanamke nikamtamani, nimemkosea Mungu tena. Sasa kipi nikosee sijatenda au nitende nikosee? Kipi bora? Niambieni basi. Mmeninyima nisiwe na, mmeninyima nisioe kwa sababu ya dini, dini inanikataza, sheria zinanibana. Okay, mke wangu amenikataza sasa, hanipi tendo la ndoa. Niko hivi nilivyo sasa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Lakini naambiwa ukimtazama mwanamke Kwa jicho la kumtamani, na anasema ni Yesu, umekwisha zini naye. Sasa mmenikataza nisioe, huyu hanitaki sasa, nipe tendo la ndoa. Napita huko nje naona mdada huyu hapa. Kwa sababu ya mwili wangu uko vizuri, sina kasoro yoyote. Naanza kumtamani, naanza kutengeneza picha. Nikiwa naye kitandani itakuwa vizuri. Si jamani, nitakuwa namgeuza geuza, haya mawazo nakuwa naye huku. Kipi bora? Niwe na mtu au niendelee kula kwa macho, niendelee kupata dhambi vile vile? Manake ni bora nikaenda kuchomwa kihalali. Kwamba kama ni dhambi, ni dhambi kweli, nimeitenda kweli. Kwamba jamani, mke wangu mimi amenikatalia, nahitaji kitu amenikatalia, ameninyima. Sasa mwili wangu unanisumbua, lakini nikipita barabarani naona watu wanatamani, kuliko dini nibane bwana. Nikibaki hapa nikitamani motoni, nikienda nikala motoni. Kipi bora? Bwana, acha niungue nikiwa nimeenjoy. Nakuwa na mtu wangu. Amen. Issue ya kuchua, mnaijua kuchua? Kuchua mnakujua? Masturbation mnakujua? Au kusagana mnakujua? Kumetokana na nini? Wale waanzi kitu unajua ni watu gani? Hamjui? Fuatilieni vizuri. Dini imetambulisha tabia za ajabu bila kujua. Mtu amekaa ndani sasa, amenyimwa tendo la ndoa, anaingia mtandaoni, anaona picha za mdada, au magazeti anatoka anaona picha za mdada. Anasemaje? Ningekuwa nampatia huyo mtu ningekuwa na enjoy. Ndio anaongea, anashika ndani yake. Ningekuwa na enjoy. Mwisho wa siku amemaliza haja yake kwa kutumia picha iliyo kwenye nini? Kwenye ufahamu wake. Na yenyewe ni dhambi vile vile. Kwa sababu hujafanya hicho kitendo mpaka umevuta hisia. Na Biblia inasema amtazamaye mwanamke jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa kujichua ni dhambi kwa sababu ya mawazo unayokuwa nayo. Nimesema ni vitu vigumu. Usiona sasa mnaanza kushangaa shangaa. Mwanamke naye hana mume sasa. Lakini kuna mmoja anapata picha, nilivyokuwa nafanya ile tendo nilikuwa najisikiaje? Anaweza kuchukua mkono wake, anaweza kujichezea chezea yeye mwenyewe, anajichezea mwenyewe, anajimaliza yeye mwenyewe. Sasa hivi umetengenezwa mpaka na vifaa kama jinsia ya kiume, anachukua anajiingizia mwenyewe, anajichezea. Anacholinda ni nini? Nikienda kwenye kufanya ni nini? Ni dhambi. Kwa bora nikae tu kujitosheleze mimi mwenyewe. Lakini Biblia inasemaje? Mpaka umejitosheleza kuna hisia umeziweka za tamaa. Umetamani kitu umekikosa au hujataka kukiendea. Kwa umeamua kujiridhisha wewe mwenyewe kwa tamaa za picha. Na yeye ni nini? Ni dhambi. Swali ni hili, kujichua au usagaji ni dhambi au sio dhambi? Mimi sio dhambi kwa sababu mbona najichezea mwenyewe, si mwili wangu? Si ndio? Mtu anaweza kusema si mwili wangu. Kwani kuna shida gani? Ni mwili wangu, sijamkosea mtu yoyote. Kwanza sina, hamna hata gharama. Sinajichezea mimi mwenyewe. Unakuta mwanaume yuko na jinsia yake anafanya fanya mpaka anamaliza. Anaona ni sawa kabisa. Je, ni dhambi au sio dhambi? Ni dhambi. Kwa sababu gani ni dhambi? Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema hivi: chochote unachokula au kunywa au chochote unachokifanya ukifanya kwa utukufu wa Mungu. Swali ni hili, nikiwa najichua, najichua kwa utukufu wa Mungu? Hapana. Kwa hiyo mtumishi, sio dhambi kujichua kwa sababu najifanyisha mimi mwenyewe, hamna anayeniona. Kwanza niko ndani nimejifungia, sijamdhulumu mtu yoyote. Kuna picha unayo huku, kuna mtu amemvutia hisia huku. Kwa sababu mpaka unafanya kile kitendo lazima kuwa na hisia huku ndani. Mwanamke naye mpaka ujifanyishe vitu, kuna picha unayo huku, unakuwa nayo huku mpaka unamaliza. Unakuta mtu anasema hivi, kwa siku mara tatu. Yaani mwanaume kabisa yuko na ujasiri. Kwa siku mara tatu, asubuhi, kama nimeshinda nyumbani, mchana na jioni. Niko fresh. Niko unajimaliza. You are dying. Kwa sababu kila unapotoa kile kitu, kuna kiwango cha maisha kinatoka. Kumbuka zile sperm zinatengeneza uhai wa mtu. Kiumbe kinatengenezwa kutoka kwenye nini? Kwenye zile mbegu. Kwa kila unapokuwa unajichua, si kuna mbegu zinatoka. Zile mbegu zikitoka zinatoa nini? Uhai. Uhai unatoka, mtu kamili anatoka. Kwa sababu za kiume zikitoka, za kike zikitoka, zilikutana anatengenezwa nani? Binadamu, si ndio? Kwa unapojichua wewe mwanaume, zikitoka za kwako, kuna kiwango cha maisha kimekutoka, kuna kiwango cha uhai kimekutoka. Kwa hiyo jiulize kama unafanya kila siku, nini kinatokea? Uhai wako unatoka, unajipunguzia miaka ya kuishi. Na ndio maana unakuta mtu amekauka, kijana mdogo lakini amekauka, mgongo unamuuma, sura imechoka. Kwa nini? Ametoa maisha mengi. Yesu anasema hivi, mkono wako ukikufanya ufanye dhambi, bora ufanyeje? Ukate, si ndio? Kama mkono wako ndio chanzo cha kufanya dhambi, bora ufanyeje? Ukate. Okay, unaweza ukajichua bila mkono? Ashu, mimi sina mikono, nitajichua? Mimi mwanaume sina mikono, nitajichua? Kwa sababu kitu cha kujichua maana yake hii ni jinsia ya kiume, inabidi nisugue. Ni kama nafanya kitu fulani, yani kama nafanya kwenye tendo, si ndio? Mpaka zile mbegu zitoke. Sasa sina mikono sasa. Sina mikono. Yesu anasemaje? Kama mkono wako ukiwa sababu ya kutenda dhambi, inabidi ufanyaje? Ukate. Sina mikono, nitajichua?
Kwa hiyo kumbe mpaka nijichue mkono umehusika. Mdada naye mpaka ujisage, mkono umehusika. Kwa sababu kuna kusagana, kujisaga. Kusagana ni kupi? Wanawake wawili wanachezeana. Wewe unamchezea mwenzako na anakuchezea wewe. Ni kusagana. Haya. Hamna huko peke yako unajishika mwenyewe. Unajichezea mwenyewe. Huna mkono. Na unaridhika kabisa huna mkono. Haya. Utafanya hiyo dhambi? Hautafanya. Hakuna kujichua kokote kusikohusisha hisia. Lazima uhusishe hisia. Hisia kwa lugha nyepesi au tufanye hivi, kusihusisha tamaa. Kwa maana yake unatamani kulala na mwanamke, huna mwanamke karibu yako. Unatamani kulala na mwanaume, huna mwanaume karibu yako. Kwa hiyo ili ujitimizie ile hisia yako, yale matakwa yako, ile tamaa yako, inabidi sasa ujichezee wewe mwenyewe au ujichue. Sasa kitu cha kuwaza tu kufanya mapenzi na mtu ambaye sio mkeo sio mumeo ni nini? Ni dhambi. Kwa kitu cha pili kusema hivi, si mwili wangu, sasa najichezea tu mimi mwenyewe, kwani kuna shida gani? Si mwili wangu? Ni mwili wako ndio, lakini kuna mawazo umempelekea mwingine. Kwa hiyo umemuingilia mtu bila ridhaa yake. Umeelewa? Kwa mimi namtazama Diana hapa hivi, pap. Diana ni mzuri na macho mazuri, yuko hivi yuko hivi. Naondoka kwenye chumba changu cha siri. Nikiwa pale, niko bafuni, Diana huyo hapa. Diana huyo hapa. Diana yuko busy na kazi zake huko. Mimi namalizana naye hivi. Unakuta ni mwanamume mzima anasema hivi, nishamalizana naye. Wa, mimi nishamalizana naye yule. Umemalizana naye wapi? Kitambo, mimi nishamalizana naye. Kumbe amemalizana naye kwenye hisia zake, ashamaliza kwenye hisia zake. Haujawahi kuota unafanya mapenzi na mwanaume au na mwanamke, hujawahi kuota? Unajua, unadhani kawaida. Kwa hiyo inawezekana wewe siku moja, nimeota nafanya mapenzi na Fred. Fred alishakuteka muda, ashafanya na wewe. Kwa tabia yangu au ile tamaa yangu ile imetengeneza roho ya kupenda hicho kitendo ije. Kwa sasa kinachotokea ni kwamba kila nitaka kufanya, sura ya Diana inakuja karibu yangu. Na namuona namvua nguo akiwa hata yuko mbele yangu. Yaani unajua mwanaume yuko hivi, ushamvua mtu nguo. Hata kama amevaa nguo zake wewe ushamvua, unamuona kote. Alafu ndo unapata hisia, unafanya hivyo vitendo, unamaliza, unasema nishamalizana naye. Kwa hiyo dada watu wanapita hapo, wewe unasema anajipya nishamalizana naye. Hiyo roho sasa ikishakomaa inatoka kwako, inamuendea na mwanamke mwingine huko. Roho zinazagaa tu zinaenda. Unajikuta unawaza unafanya mapenzi na mtu humjui. Kwa nini? Umetumika. Kuna mtu anakutumiaga huko wewe hujui. Kwa hiyo roho sasa inakuja na inakulipizia sasa. Mwanamke umelala, unaamka umechafuka, umefanya mapenzi tayari. Umefanya na nani? Hujui. Roho. Kwa nini kusikia mtu akisema hivi, jini mahaba, kwa Kiingereza tunaita spiritual husband, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunaita jini mahaba. Unajua jini mahaba, nyinyi mnajua jini mahaba linakusaidia kufanya vitendo kwa ustadi, kwamba sasa viuno utavikata kwa sababu ni jini mahaba. No. Jini mahaba maana yake ni nini? Yaani umelala zako hivi, unapata hamu fulani, unahisi kama kuna mtu unafanya naye, mpaka unamaliza kwenye ndoto, ukishtuka hivi, umejichafua tayari. Wewe unasema tu, Mungu Baba nakataa katika jina la Yesu, unakemea. Sio jambo dogo kirahisi namna hiyo. Kuna mtu amesha kuoa. Kuna mwingine inaenda mbali zaidi, mtu ananyonyesha watoto kwenye Mungu wa roho. Si ndio? Mtu ananyonyesha watoto kwenye Mungu wa roho, ananyonyesha kabisa kwenye Mungu wa roho. Maana yake hiyo roho imekuwa kwa ukubwa kiasi hicho mpaka imekuzesha na majini mengine. Kwa hiyo unanyonyesha vijini vitoto kwenye Mungu wa roho. So kujichua ni dhambi, sio dhambi? Ni dhambi. Kwa sababu ni dhambi? Hakuna kujichua kusikohusisha hisia, kusikohusisha tamaa. Kwa najichua kwa sababu nitakiwa nipate mwanamke, sina mwanamke sasa hapa, inabidi nijichezee mimi mwenyewe. Sina mwanaume hapa, inabidi nijichezee mimi mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwanamke anajichezea, anaamini ni mwanamke, ni mwanaume ndio anayefanyaje? Ndiye anayemchezea. Na wakati mwanaume naye anajichezea, anaamini kile kitendo cha kufanya fanya hivi, anafanya kwa nani? Kwa mwanamke. Anaamini huko ndani kwenye fikra. Mungu hatuhukumu kwa ya nje, Mungu anatuhukumu kwa undani wetu. Kwa kutokea huko ndani Mungu ashatuona kwamba tuna tamaa. Sasa kuliko nikae nijibane sehemu ambayo sipendwi, niwe mtu kufanya matendo niende motoni, bora nioe kabisa, mnitenge, lakini Mungu anajua I tried my best, nimejitahidi kadri uwezo wangu kutengeneza amani, ikashindikana, nikaamua kutafuta amani kwingine kuliko niweze kujitesa huko na kujichosha. Unaelewa? Kwa Biblia kuna mtu mmoja alipewa agizo na Mungu aende akalale na mke wa kaka yake, kaka yake alifariki. Jamaa akakubali akaenda, lakini aliambiwa hivi, unaenda kulala na huyu dada ili umpatie kaka yako watoto. Kwa sababu kaka yako amekufa bila watoto. Kwa inabidi ulale na huyu mke wa kaka yako. Ni Mungu anamwagiza ili upate watoto. Jamaa akaenda kwa mke wa kaka yake. Akiwa anafanya naye tendo la ndoa, wakati wa kumaliza mbegu zitoke, akatoa, akakojoa nje. Alipokojoa nje, Mungu akamuua. Unaona kama Mungu alimuua? Hakutimiza agizo. Kwa Kwa sababu hilo tendo ni tendo linalosababisha uzao kutokea. Maagizo ya kimungu ni kwamba nataka ukoo kwa huyu mtu ambaye jamaa amekufa, katimizi jamaa akatoa nje. Sasa jiulize, mtu anayefanya masturbation anakojoa ndani? Anakojoa wapi? Nje. Maana yake ni kwamba anaharibu nini? Kizazi. Anaharibu watoto wengi wanaharibika. Jiulize kijana, unafanya asubuhi, mchana, jioni. Unaharibu watoto wangapi? Mungu atakuona wewe kwa kawaida. Ndio maana mtu anafanya hizo tabia hafanikiwi kiuchumi milele. Fuatilia. Wote wanafanya hizo tabia hawana kitu. Na kama ana kitu hana cha maana anachokifanya. Anaweza kawa na hela lakini hana maana, au afurahie hizo hela alizonazo. Kwa sababu unaharibu maisha ya watu wengi. Hakuna tofauti na mtu aliyetoa mimba. Mwanamke aliyetoa mimba hana tofauti na mwanaume ambaye amemwaga sperm zake nje, kwa sababu hazikutakiwa zitoke nje. Na ndio maana hazitoki zenyewe mpaka ukusudie. Unataka tu zitoke zenyewe hivi? Hamna, lazima ukusudie. Kasoro tu kile kipindi cha kubalehe ndo wakati unakuwa ndo kidogo zitatoka, kama mwanamke anavyoingia kwenye siku zake. Mwanaume naye kwenye kipindi cha kubalehe ndo kidogo zitatoka tu kawaida, na sio muda wote. Baada ya hapo hazitoki bila uridhie wewe. Unaelewa? Kwa hiyo nataka niwaambie kitu, ndoa isipofundishwa vizuri, watu wakujua kuilinda ndoa na kuichunga ndoa, kinachotokea ni kwamba tunazaa maovu mengi kuliko ile tendo moja tu la mtu kuruhusiwa kuoa anaposhindikana kutengeneza amani kati ya mke wake au na mume wake. Maharibifu yanayotengenezwa ni makubwa na ya kutisha sana kuliko hili moja, kwa sababu tunakataa. Jamani, mimi na wewe tumependana, tuoane. Haya, tumeshaoana, upendo umeisha. Nataka niondoke nikapende kwingine, unakataliwa na dini, nakataliwa, basi nabaki na wewe hapa. Sipati haki zangu, inabidi niende nje. Nikienda nje naambiwa ni dhambi. Nafanyaje sasa? Mwili nakula na shiba, unasumbua. Sina uwezo wa kuvumilia. Bora watu waliookoka angalau Mungu anawasaidia. Kwa sababu Biblia inasema hivi, chochote kinachokutawala wewe, sio kinachokutawala wewe, kimekuwa ni Mungu kwako. Kwa hiyo kama huwezi kuishi bila sex, sex umempa nafasi kubwa. Maana mtu mwingine anasema hivi, mimi siwezi kukaa mwezi mmoja bila sex. Wewe ni mjinga na umeokoka sasa. Mtu gani wewe ambaye huwezi kukaa miezi 6 bila sex? Maana yake wewe huwezi kuishi maisha matakatifu. Kuna muda wa kujitenga, kukaa na Mungu, umtafute Mungu, utaacha hivyo vitu. Mwili na wenyewe, si mwili ni wa kwako. Ningia muda utoshi na sikufundisha somo leo, maandiko sitasoma. Kwa hiyo naweza kucontrol mwili wangu kwamba nsimuwaze mtu yoyote, nikapiga miezi yangu 6 ya maombi. Nikimaliza nitarudi kwa mke wangu, nitarudi kwa mtu wangu ambaye na hali naye. Sasa sipo kwenye maombi, sijaoa. Naishije mtumishi? Nitakaaje hivi hivi? Kwa hiyo nikae mpaka nitakapoa. Okay, kipi bora sasa? Ujiue, utoe maisha, uozeke mapema, umalize kila kitu, au uoe, maisha mengine yaendelee. Na ndio maana Mungu ameweka utaratibu kwamba mwanaume akishabalehe tu ana uwezo wa kumpa mtu mimba. Maana yake mtu akishabalehe ana uwezo wa kuoa kisheria, si ndio? Serikali inaruhusu mtu aoe kuanzia miaka mingapi? 18. Wewe waza tu kitu, kwa nini? Maana yake una uwezo wa kutosumbuliwa na hisia kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 17 hapa. Mpaka 18 kuendelea ndio usumbufu wa kusumbuliwa na mwili ndio unaweza ukazidi pale. Kwa kabla ya hapo unaweza ukasurvive vizuri. Sasa kama unajiona wewe huwezi kuvumilia, oa. Ndio maana kuna watu waliolewa mapema, kuna watu walioa mapema kwa sababu wanaona siwezi kutawala mwili, inabidi niwahi kuoa. Kila unapokutana na mwanamke kimapenzi, kuna maisha yanatengenezwa pale. Mimba itunge au isitunge, lakini Mungu anachotaka zile mbegu zisimwagike chini. Na ndio maana Mungu ameweka mzunguko hata kwenye siku za mwanamke, kwamba hizi siku hizi ni za wewe unasafisha njia yako ya kizazi, utaingia kwenye period. Hizi hapa za kuenjoy. Yaani angalia Mungu alivyoweka mahesabu. Nikiziambatanisha period pa na siku za hatari, na watu hawataki mtoto. Maana yake siku za period labda 7 mfano. Alafu siku za kupata watoto labda ni ngapi? Zinakuwa ngapi? Zile siku za hatari zinakuwa ngapi? 6, 5 au ngapi? 5. 9. Ngapi wanawake? Zile siku za kupata mtoto zile ni ngapi? 5, 6, 7, 9, si ndio? Haya, labda za period 7. Haya, za kupata mtoto labda 9, ukiunganisha 15, 16 ni nyingi. Angalia Mungu alivyokuwa na waajabu. Mungu ametenganisha period siku 7, mwanaume vumilia. 8, 9, 10, 10 na ngapi? Enjoy. Kama hutaki uzao kuanzia labda 16, usimguse mkeo, mwache kwa siku zake ngapi? 5 tena au 6 tena. Kipindi cho kipindi ambacho hutaki uzao, tunza mbegu zako. Alafu kuanzia siku ya 17 kuendelea, enjoy mpaka tena atakapokea kwenye mzunguko mwingine. Sasa Mungu, kuna tofauti gani kati ya kutoa nje na kutoa huku ndani? Unapotoa kile kitu kimwekea mwenzako, kuna afya inaingia huko ndani na mboreshea. Mtumishi, sasa mafundisho gani haya wakati sio ya Mungu?
Isingeandikwa kwenye Biblia. Wewe mtu gani sasa? Tunaona tunaongea tu kwa kutunga. Si yameandikwa? Lengo ni sisi tuyajue. Uyajue, ufahamu kwamba shahawa za mwanaume ni afya kwa mwanamke, ni afya. Na ndio maana mwanamke akikosa kitu anakuwa na hasira, mtu wa hovyo, mtu ambaye anaona kila kitu kibaya kibaya. Akipatiwa tu safi, utakuta anadeki mpaka ukuta anaimba. Kwa nini? Afya. Ndivyo Mungu alivyofanya. Mwanamume mzima huko bafuni sasa. Oh, Juliana, Juliana, umetoa. Unajiona jembe, unajimaliza. Unatoa uhai wako. Wewe jiulize, mimi naongea hapa, unaona mimi naongea hapa mimi. Na akili zote hizi nilizo nazo. Ni shahawa za mwanaume mmoja tu. Hebu waza angenimwaga nje. Mimi ningekuwepo hapa sasa hivi. Kwa maana yake tumepoteza watoto wengi sana kwa ajili ya kujichuachua tu. Kwa hiyo wanaume wote ambao mnajichua, hii mjue kabisa wewe hapo ni mbegu ya mwanaume ambaye alisema hivi, siwezi kumwaga nje. Akamwaga sehemu sahihi. Ndio wewe mwanaume ambaye unanisikia hapo sasa hivi umetokea. Kwa hiyo wewe watoto wako leo wamwaga bafuni wewe, vichakani, nje. Ni watu kamili unawamwaga hao ambao ni usingewamwaga siku moja wangekuwa ni watu kamili. So kila unapotoa hizo mbegu unatoa uhai. Kwa hiyo unatoa watu kamili unawamwaga nje. Na ndio maana unachoka, baraka ya Mungu haitakuja kwako. Waswahili walisema hivi, kila mtoto anakuja na nini? Na riziki yake au na baraka yake, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa Mungu anachotaka ni hiki hapa. Mwanamume akiweka kwa mwanamke zile mbegu, mwili wa mwanamke unafyonza vinavyotakiwa kufyonzwa. Alafu akienda bafuni akinawa, wewe unaotoka ni uchafu. Vitamini zote zishachukuliwa na mwili wa nani? Wa mwanamke. Mpango wa uzazi wa kutumia kondomu ni sawa? Sio sawa. Huo sio wa kimungu, ni kidunia, sio sawa. Kalenda ya Mungu ni moja tu. Fuata siku za mwanamke ambazo Mungu amezipanga. Basi. Mambo ya kutumia vidonge sio sawa, sio halali. Hata kama tunafarijiana hapa, tumia vidonge vya uzazi wa mpango ni sawa, sio sawa, ni dhambi. Ni dhambi. Unazuia nini usitumie tu kalenda? Maana yake huwezi kujitawala, huwezi kujicontrol. Yaani maana yake huwezi kuheshimu zile siku za Mungu alizoziweka zile. Wewe umependa ile tendo kiasi kwamba unatamani kila muda tu, kila muda tu, kila muda tu. Mtu gani wewe usibadilika? Mwanamke mzima unajivunia, mimi nimeweka uzazi wa mpango, I'm free. Muda wote naweza nikafanya nisipate chochote. Na ndio maana mkitumia hivyo mnaumwa na magonjwa hovyo, mnaharibu vizazi vyenu. Kwa sababu Mungu ameweka mzunguko. Kwa sababu ukitumia uzazi wa mpango, hata hedhi inabadilikaga. Mwingine unakuta anaingia miezi 6 hajaingia hedhi. Hebu niambie, utaratibu wa mwili ni kila mwezi uingie hedhi. Hujaingia hedhi miezi 6. Nini kinazaliwa? Nini kinazaliwa? Magonjwa. Kuna kitu kinaitwa fibroids. Fibroids zinatokana na nini? Mwanamke haingii hedhi, ametumia uzazi wa mpango, haingii hedhi, haingii hedhi. Kwa mavitu yametengenezwa huko ndani, hamna pa kutokea, amejiweka mavijiti yake, masindano. Mwisho siku unakuwa na magonjwa ya kizazi. Hayo, unataka kuzaa sasa, toa kizazi sasa, tafuta mtoto. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu umefunga kizazi na mbegu ambayo na uchafu ambao utakao kutoka kutoka, umeharibu nini? Kizazi chako. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nashauri nini? Nitakuja kufundisha vizuri njia ipi sahihi. Ndoa imeshindikana, niende nikaoe au nisioe? Nitakuja kufundisha vizuri, lakini naamini umeelewa vizuri. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Funga Biblia yako.